Kila Mtanzania atatamani kupanda ya mabasi kuwa historia ya nchi hii. Leo hata mimi nikifa nitasema nimekweli nimekufa, lakini nimeandika historia kwenye mabasi ya Shabiby. Wewe hutaki kuandika historia?
Sawa.
Ndio maana umepanda basi, umeandika historia katika nchi hii. Kama Nyerere aliandika historia, Mheshimiwa Mkapa aliandika historia, Magufuli aliandika historia, Mama Samia ameandika historia, na leo Shabiby ameandika historia kubwa ya kuleta mabasi yenye viwango.
Okay.
Huyu ndio mwekezaji anataka kuheshimiwa. Basi classic standard, TV nzuri, tazama HD. Unataka nini mdogo wangu?
Unamshauri kitu gani Shabiby sasa?
Sina cha kumshauri, kumwombea dua kwa Mungu. Maradhi bora yawapate nyinyi kuliko yampate yeye.
Ah, bana.
Mungu amlinde. Yaani huyu mtu kama huyu Mungu amlinde, ampe uhai mrefu tu enjoy. Mungu ampe uhai mrefu watu tuendelee kuishi. Sasa unategemea mbu aende akamng'ate Shabiby ukae pembeni? Lazima muombe mbu aje kung'ata wewe, sio amng'ate Shabiby. Corona ije kwako, sio impate Shabiby.
Unawaambia kitu gani?
Mungu ampe uhai mrefu, tumlinde.
Unawaambia kitu gani wa Tanzania sasa?
Mimi nawaonea wivu wakazi wa Gairo. Wamepata mwekezaji ambaye ana nia njema na wao. Kawekeza mabasi yote yanapita Gairo haya. Yote yanapita Gairo. Utampata wapi mwenye roho nzuri kama hiyo? Hakuna kama Shabiby. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, Shabiby ni mmoja tu. Nikwambie, Mungu aendelee kumpa maisha marefu na ndugu zake wote, vizazi vyake, Mungu ape maisha marefu. Mtoto tajiri tajiri. Mtoto tajiri tajiri.
Tajiri.
Shabiby ni mmoja tu, wengine wote maigizo.
Kwa kuanzia leo wewe ni Shabiby, nasoma basi mengine.
Unauliza taarabu Pemba? Unauliza taarabu Pemba? Shabiby the only one, hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Tena nisimwone mtu anafananisha mabasi ya Shabiby na takataka zingine. Ni mwiko kufananisha mabasi ya Shabiby na takataka nyingine. Mwiko mkubwa. Mwiko mkubwa. Mwiko.
Asante sana.